Ziaji maji mashamba Mwangi Kiunjuri akitetea vikali serikali ya Rais Kenyatta na kuonekana kughadhabishwa na matamshi ya wabunge Gichuki Mugambi wa Othaya na mwenzake wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiru. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Kongamano la viongozi wa kisiasa kwenye hafla ya mazishi eneo bunge la Othaya katika kaunti ya Nyeri lilikuwa na dalili kuwa masuala ya kisiasa lazima yangetawala hoja hapa. Na siku chache tu baada ya swala la ikiwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imelipuuza eneo la Mlima Kenya au la kuibuliwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, ngoma hiyo ilionekana kuendelea kurindima hivi leo. Mbunge wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiru ndiye aliyekuwa wa kwanza kutifua kivumbi. Kisha hoja yake ikapokelewa kwa shangwe kutoka kwa waombolezaji. Kila aliyezungumza mmoja baada ya mwingine wakamuunga mkono. Gichuki Mugambi wa Othaya akaamua kuzungumza kwa lugha ya Kikuyu, labda akitaka kuhakikisha kuwa ujumbe wake unawafikia walengwa. Akasema wanaomkashifu Moses Kuria wamekosea na kusisitiza kuwa ana haki ya kutoa maoni yake.
Nĩnjũkĩte gũkũ ndĩ mũndũ ũrutagira wĩra budget
Nimekuja hapa kama mwanachama wa kamati ya bajeti bungeni na tulitenga bilioni 1.6 fedha za ujenzi wa barabara ya Othaya.
1.6 billion na barabara ĩmwe nĩ.
Lakini tunapata habari kuwa kuna pendekezo la kuondoa fedha hizo Othaya kupelekwa kwingine. Mbona tusilalamike?
Ile Kibaki alianzisha Othaya, Uhuru Kenyatta amemalizia. Yale mabarabara nani Kibaki aliacha ikiwa nusu ikianzishwa, Uhuru amemaliza hizo mabarabara zote. The whole of Mount Kenya region. Kwa sababu when you say Uhuru Kenyatta has not developed, are you waiting for angels to come?
Tunapozungumza juzi, mliniona nikipewa ufunguo mkubwa, mfunguo mkubwa kule Karatina. Mliona tulifungua nini? Soko kubwa. Hiyo soko imejengwa na nani? Sio serikali kuu? Ndio tunasema kweli kuna haja, lakini mwanzo tuseme asante kwa kazi ambazo zimefanywa, ama namna gani wananchi? Tunapozungumza sasa, serikali ya Kenya ikiongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta imetenga shilingi bilioni 1 ambazo zinakuja Nyeri kufufua kahawa. Tayari mumeanza kupokea fertilizer ambao ni subsidized. Kweli uongo?
Swala la iwapo eneo la Mlima Kenya limetengwa kimaendeleo na Rais Uhuru Kenyatta lilianzishwa na kauli ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Na licha ya kuwa mbunge huyo aliomba msamaha kwa kauli yake, uzito wa kauli hiyo bado unazidi kutikisa ulingo wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Ibrahim Karanja, KTN News.